Tamu.
Akina vile napenda vijana wa kale.
For real.
I love
It's a good Tuesday morning, and this is the Life Lately podcast. Yeah, what a good people. Welcome to the Life Lately podcast, brought to you by I am Gail.
Enjoy Gatobu.
Yeah, welcome to this new episode.
Mm-hmm.
First and foremost, let's apologize for last week.
Mm. Oh, yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Last week hatukupost episode. Sorry, ilikuwa technical issues hapa kidogo. So you get, these things happen.
Mm. Yeah. Yeah, lazima.
Lazima zi happen as we do what we love most, yeah?
Mm. Yes.
Ladies and gentlemen, we are the Life Lately Podcast. Life Lately Podcast is the podcast that brings you good vibes. So see you.
Mm.
We bring to you udaku kidogo kidogo. We entertain you guys with what's been happening on the streets. So yeah. So make sure to subscribe to this channel if you haven't. And go and watch our previous episodes.
Yes, please. Mm-hmm.
Leo msichana wa Meru ni mgonjwa, sijui awaambie.
Eh, niko na homa. Mmenipea homa. I am suffering.
Hoba. Akona hoba.
Niko na homa.
Akona anasikia. But you have to do this, bana.
Yeah, we have to do this because, man, we love you guys.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
That is one, two. Yeah.
Mm.
It's something that we love doing. So whether you're feeling well or not, we're in this together.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Kuna time hadi mimi nilikuwa msika hapa tukafanya hata hukuja nilikuwa mgonjwa wapi.
Ah, ah, uongo bana. Hiyo ni uongo.
Nilikuwa mgonjwa.
Ai, Gail, wewe unajua vile unajipenda.
Nilikuwa na shida hapa kidogo kidogo, matumaini zilikuwa ziko zinauma.
Ah, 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 ah. Gail, vile wewe unajipenda, I doubt. I doubt.
But I was sick. Anyway, guys, we always do this.
Mm. It happens. It happens, yeah.
Yeah, it happens. And vumilia, vumilia. So,
I mean, niko sawa. Kama nimefika hapa, niko poa.
umefika.
Mm.
Yeah, and thank you for coming. Juu ingekuwa mimi sasa ingekuwa kwa niletee maji moto.
Exactly. That's what I'm saying. Unajipenda sana.
Yeah. So hopefully Mr. ikuwa mgonjwa siku za kurecord.
Amen, amen, amen.
Yeah. And pia utapona soon.
Hata mi nitapona.
Very soon.
Nikikunywa maji ya ndimu, and then a friend of mine was telling me nikunywe gin.
Mm-hmm. Kunywa gin. By the way, sijui, nashangaa hata gin ni nini.
Unaona vile unani mislead. Unaona?
I'm just hiyo ni
Oh, okay, sawa basi. Hata mimi sijui. Hata mimi sijui.
but gin works miracles, by the way.
I heard.
Mm-hmm. Kunywa.
So I think I'm going to tell all my friends who are going out this week.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mnibebe.
Mm.
Mm.
Mbebe ufike huko ushindwe hata kuongea, baridi ikupige. Yeah.
Yeah.
So guys, welcome to this new episode.
Mm-hmm.
Let's do this. So this week, apparently a lot of things have been happening.
Yes.
And kuna kitu ili happen ikatu prompt to our current discussion. Yeah, scamming.
Mm-hmm. Andrew Kibe. Kibe. Eh.
Andrew Kibe was done bad.
Ah, alifanyiwa ile kitu.
But I think alikaribishwa tu Nairobi, hata kama anaishi Texas, alikumbushwa, we ni mtu wa Kanairo.
Mm. Ah, hata ukienda majuu, you're still Nairobian. Yeah.
So apparently guys, Andrew Kibe was scammed pale M-Pesa fraud.
Mm-hmm.
And according to what he said was that line yake ilikuwa na issues ya Safaricom.
Yeah. Mm-hmm. Yes.
So akadecide ku tweet to Safaricom, Safaricom PLC on Twitter.
It has over 1 point something million followers.
Million followers. Kumbe ni wakora.
Uh-huh, uh-huh.
So these guys wakamwambia, okay, do this, send your details inbox, nini nini.
Mm-hmm. Yeah.
Very fast akatuma pale, knowing these guys know Andrew Kibe, they respect him being the star that he is. Eh?
Ah.
Oh.
Yeah.
Ose kidogo kidogo so wamempigia.
Mm.
We are sorry, we are sorry for what's happening.
Eh.
How may we help you? This guy anapeana every detail bana.
And how watu wanakuanga very convincing, by the way.
Mm-hmm, mm-hmm.
You can tell them every detail.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hadi wakuambie, wakuulize M-Pesa pin kidogo uwaambie.
Pin, yeah. Ati the last time uli deposit pesa ngapi kwa M-Pesa? Naona lakini okay, so let me put a scenario here.
Eh.
Vile wanafanya.
Yeah.
Sasa you are on call with them wako zile za.
Mm-hmm.
So majina yako ni Andrew Kibe?
Mm-hmm.
Yes. Yeah, sijui mzee, mimi am Andrew Kibe, yeah. Ako yeah, I'm Andrew Kibe.
Yeah.
So you were born on blah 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 blah. Yes.
Yes.
Yeah, I was born on that day. So Andrew Kibe, the last time uli deposit pesa, uli deposit pesa ngapi? I can see it on my end, but just let me be sure it's you.
Mm.
I deposited 40 G's bana, 40 G's. Ndio huyo pale pale anapeana.
Eh,
So these guys are just accessing his data pole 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 pole.
yeah.
Mwambia, okay, sasa let's do this because tunataka tufungue ile line yako, niambie M-Pesa pin yako ndio nikuwe sure ni wewe.
Mhm. Yeah.
Oh, my M-Pesa pin is 1777.
Eh, lakini Kibe sasa, na Kibe vile tumemwaminia.
The man
I mean, uliskamiwa aje? Aje? Hadi niliona alijipea whips.
alijipea whips. Hiyo sound director check hiyo sound hapo ya whips.
Eh, yeah, hiyo sound ya Kibe.
Yeah, but that prompts the question, where do we get how do we know that our money is safe with Safaricom kama pesa yetu huwa imeibiwa?
Mhm. Mhm.
Unajua, apart from Kibe, these things happen.
Yeah, they do, especially unajua Kibe ni ati tu alicome out akasema experience yake. Unaona huko ushago, I am sure very old people wameskamiwa pesa.
Yeah. A lot of guys.
Yeah.
Yeah, like in last month there's this gang, the Mulot gang.
Mhm. Oh, Mulot boys.
Mulot boys, these people are doing it big.
Yeah.
So these guys were on a scam watu through M-Pesa fraud.
Mm.
Like they do it on a large scale.
Yeah.
So they call people, they access wanaibata line ya mtu, they get ATMs, they do all that.
Mhm. Mm.
So leader wao was arrested.
Mm. Uh-huh.
Yeah, walikuwa na sitting MP.
Oh, those are the guys from Nakuru.
No, I think it's Mulot is in Nandi. Yeah, huko.
Oh, huko huko kwa Wakale. Ah,
Vijana wa ushago lakini watawakimbiza town.
akina vile napenda vijana Wakale.
Oh, for real?
I love Wakale. I don't know why.
You know, hata siwezi kujua.
No, I Gail, una overthink.
No, I'm just saying.
No, me, I'm just saying I like Kales.
Na mimi nimesema siwezi taka kujua.
Aya, sawa basi.
So Mulot, those guys from Mulot huwa wana scam watu.
Mhm. Yeah.
So after wamescam a sitting MP,
Mhm.
walijulikana, right?
Yeah.
Wakashika hadi mse akaenda ndani.
Mm. Yeah.
And then the funny part ni ati during hizo times zenye mse alikuwa na lawyers wake, hiyo time lawyers wake hawakuweka simu kwa meza.
Yeah.
Watu wakasema hadi lawyers wake wanamuogopa, anaweza wafanya mbaya.
Eh. Eh.
So watu ukisikiza hizi calls mingi, sorry to say, wao wanakwanga wakale, zinakuanga recorded zile za kama ule mse mwenye alisema kwa nini unanitusi sasa?
Mm. Wow. Yeah, I had that one, yeah.
Yeah. Alikuwa amecall mtu kumscam, alafu mse akamwambia wewe kwenda huko, acha kunipigia simu, wewe Safaricom.
Mm.
Alafu anaanza kwa nini unanitusi sasa, lakini kazi iko salama.
Eh. Alafu niliona tweet ya dem fulani hapo, alikuwa anasema like amepigiwa na watu au wakora. So wakimpigia, si ye ilihit mapema ni wakora.
Yeah.
So sasa amewapea details. Sasa akifika hapo kwa hiyo part ya transaction, kuuliza ulimake transaction ya how much, akasema 5 bob. Sasa alikuwa anasema tumeitana mbwa for the past 2 minutes na huu mtu.
Juu mse anashangaa nimewaste credit.
Eh, unakataa kucooperate na mimi natafuta mboga bana. Eh, haya.
So asa washai ku call.
Eh, hadi text kwanza, let me tell you something funny. Unaona on the last year I was from the salon and then nikiwa nimekaa salon, I got a text. It was a man called somebody Otiende. Alikuwa ameniforwardia message ya M-Pesa. And it was like 100 Gs. And then sasa si hapa chini imeandikwa locked. And then that guy sasa si akanipigia. And then I was late kwenda mahali. So kwa hiyo process ya kunipigia, aki mi nafeel huyo msee ni kama alini jinx. I know it's sounding naive and everything, but sasa because sasa automatically nilikuwa nishajua this guy anataka kuniscam. So mi nikamwongelesha vibaya vibaya vibaya, nikaenda nikapanda nduthi. Let me tell you, hata sikumove 5 minutes tukaanguka na nduthi. And then now sasa wakati si, and then that time I called my friends, wakanikuja tukaenda hospitali.
I don't know.
So nikiwa hapo kwa hospital bed nikistichiwa and everything, sasa nikaanza kureflect and then naanza kujiuliza Otiende ni jina ya wapi? You get now I started now thinking and I was like, eh, so me hata if tuseme if I get a forwarded message ya M-Pesa and then someone calls me, heri nisichukue. Juu anaweza ni jinx. That's what I believe.
Yeah.
Yeah. Ushaiskamiwa?
Mimi Nairobi hiyo ni normal.
Eh. Eh.
Hata juzi mi nimechill tu hapa morning, naona natumiwa message ya "Mam, nitumie pesa ya calculator, tunaanza exams on Wednesday."
Mm. Unaitwa mam?
Si obviously hawa si hawajui wewe ni nani.
Oh, wanaona Gail, wanajua Gail means joy.
Hata hawajui jina.
I had to.
So umewambia, hiyo ilikuwa kwa episode ya last week yenye haikudrop. Yeah, I forgot.
Oh, I forgot. Oh, guys, Gail means joy. So this is Joy and Joy.
Ah,
Welcome to our podcast.
siitwi Joy, inaitwa Gail. So kwa zile za "Mom, you send money sijui to teacher nani."
Uh-huh. Mm-hmm.
So like they hope mse mwenye wanatumia ako na mtoi in some school, right?
Yeah. Oh, yeah.
So akipata huu msee ako na mtoi in some school, so si madhe ako worried, damn, kama mtoto wangu
Mm. Yeah. Yeah. Mtoto wangu najua hata anapigwa. Eh.
So mtoi wako anaitwa Sharon, for example. So kai Sharon hata sijui shule yako aje, uko zile umepanic zile za wameweka hapo namba ya mwalimu, ati call mwalimu Mr.
Mm.
sijui nani to talk to him. Pigia je.
Ukipiga ni mwalimu.
Imagine mimi nishaipiga.
Eh.
Nikapiga, nikasikia hello, tukanegotiate, nikamwambia sawa.
Mm.
Hivyo I was saying tamaliza, nikamwambia, "Hey, by the way, si wache tu wizi bro." Na nika hang up.
Sasa why would you do that? One, umewaste time yako. Two, umewaste credit yako.
If I have credit na nataka waste, hata wale kwanza time wale wa kupiga ati nimetuma hapo pesa, but huwa tunaongea vizuri, nasema ati ulituma pesa ngapi?
Eh. Eh.
Aki unajua hii simu watoto wangu ndio wanakaa nayo, mimi hata sijui.
Maybe wali delete message. Eh.
Ati pesa yako iliingia ngapi? Ah, hiyo pesa ilikuwa ya nini?
Mm.
Someone sees that this is a genuine guy from the village who can be easily scammed.
Mm-hmm.
Then at the end you tell them, wewe, it's not easy.
Mm-mm. Mm-mm. Ushaitumiwa pesa by mistake na someone and then you refunded back the money ama you spent it?
Yeah, I refunded back the money.
Mm. Mm.
I was collecting money for a funeral. Then nikapata do after nimesha send the actual money.
Mm-hmm. Yeah.
You see the funeral imefika.
Mm-hmm.
So you see, okay, let me send the money so that they can use it during the funeral, blah, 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 and say this is our contribution, right?
Yeah.
Then a few days later, like a day or two later, I got some money on my phone. Then I didn't know you don't nani, you get?
Mm. Mm.
So I waited for the call, no one is calling me.
Mm.
I waited for, let's say, around 3 hours, no one was calling. Then I called back. I asked, habari mzuri, blah, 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 nimepata pesa. Then this person had already forgotten alikuwa amenitumia pesa ya matanga, you get?
Oh.
So he said, oh, okay, it might be a mistake, send it back.
Mm.
So mimi ndio huyo nikarudisha. Then a few minutes then he calls me back. He says, no, I'm sending for the contribution again. So he had to resend the money back to me so that I can forward it to the you get?
Oh.
So me, pesa ya watu, I can't use pesa ya watu.
Mm. Mm. Hey, Mimi, I have trust issues. So if you send me money and like inaweza kuwa mi siaminingi watu. So if you've sent me money and you call me, of course sitakataa na pesa yako, but nitakwambia just use the Safaricom way of reversing money.
Oh yeah.
Because unajua neza I don't know kama this happens, neza kutumia back your money na bado umeireverse. Does that happen?
But reverse, I think they always ask you before they take the money.
They do.
Yeah, they ask because some time back, guys were reversing pesa ya transactions zingine.
Uh-huh.
I think if it's large amounts, hizi kidogo kidogo they can allow.
Oh, oh,
But me always say, if you're calling me, I'll also reverse it. So yeah.
oh, okay. Yeah.
Now, ushai, since we are on this topic ya scamming, now ile hardcore, ushaibiwa hii town, like anything, a phone, lapi, anything?
Mm-hmm. Mm. No.
Hujaibiwa? Bado hujakaribishwa hii town.
Unakumbuka there's this lecturer, sijui ni mgani alikuwa anatuambia nani ameibiwa?
Wewe na nani?
Hakuna mtu klasi yetu by the way alikuwa ameibiwa then. And then akatuambia siku yenyu itafika. Hii Nairobi, siku yako itafika.
Siku yako itafika.
Yeah.
Such an express story.
Mm.
2017?
Mhm.
Yeah.
Mhm.
So, 2017 around September, I was heading from Roysambu.
Mm.
Nilikuwa naenda KU.
Mm.
So, yeah.
Oh, Roysambu to KU. Akili yangu ilikuwa ishaanza kwenda town.
Yeah, Roysambu to KU.
Aha, aha. Mhm.
So, these guys walikuwa wameniona. I can testify in court these guys waliniona because nilitoka TRM.
Mm. Mhm.
I was doing something at TRM.
Yeah.
Nikatoka na simu na bag iko kwa Iko kwa mgongo, right?
Mm.
Then kufika hapo nje ya TRM, nikasema, "Ah, let me put this phone on my bag so that ni I carry my bag, I go," sindio?
Hmm. Makosa number one. Mm. Yeah.
Because I was wearing a sweatpant, that's the reason.
Oh yeah, and it can like clearly print your wearing umebeba simu.
Yeah. Hata apart from the print, pockets za sweatpant was with that deep.
Mm.
So ikuwa that deep, so nikaona, ah, let me put my phone kwa bag, niishie penenda.
Kwa bag. Yeah. Mm-hmm.
So unaona TRM after the first lane, hii barabara, the one, no, TRM Drive goes adjacent from TRM hivi, yeah, this Mirema, the road that hiyo njia apart from the Thika Road.
Mm-hmm. TRM Drive. Oh yeah. When you're going to mm-hmm. Eh, yeah.
So the first one, after I crossed it, the second one, gari tu ikakam ikasema, "Ruiru, Ruiru, Ruiru," and then it said 30 bob, and then from Roysambu to Ruiru can't be 30 bob.
Haiwezi kuwa 30 bob, Gail.
So me, I saw, okay, haina noma, let me just enter this haraka haraka, I go.
When is today, unaweza save do. Yeah. Yeah.
So in front there was someone, the matatu, then behind the driver there was conductor and two other guys, right?
Uh-huh. Mm-hmm. Yeah.
And mama was seated there also.
Yeah.
So I wanted to sit at the back because no one was seated at the back actually, but they told me, "Tunataka tujaze hapo kwa stage, weka tu hapa hivi, gari inaja sahi kama tumeenda."
Mm-hmm. Yeah. That's a red flag.
Then the mama came out, I went in, then this guy, there was a guy at the window, then me, then this mama, then this conductor, right? Then after getting to Roysambu, they never stopped hapo hivyo kwa stage ya Roysambu.
Mm-hmm. Wakaenda.
Tukaenda, wakasema, "Tuko na haraka, twende, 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 hakuna haja." So me, I just, okay. So this guy, the conductor starts arguing with him, "Toa pesa," you get?
Mm. Mm.
This guy na anajifanya ako drunk, right?
Mm-hmm.
So he's so drunk ile yenye hadi ananisumbua, anambia, "We bro, bro," ananitingisha, you get, eh?
Mm.
We yani ni mlevi ile, ako maji mbaya.
Yeah. Mm.
Mimi pale I don't know what's happening.
Mm.
Ako wanasumbuana kidogo kidogo. Sasa sawa, ambia huyu jamaa inuke kidogo nitoe pesa. Si mimi pale nimeinuka, nimeshikilia bag hivi, nimeinuka hivi, hata I'm not seeing what's happening.
Oh. Yeah. Yeah.
My bag ikafunguliwa, ikachukuliwa simu. So kufika pale, when you want to enter Githu, yeah, they told me, "Ah, shika hii mbao yako, panda gari hapo, tumeitwa Murang'a sahi."
Oh, yeah.
Mimi, being the naive boy that I was, nikashuka, nikazile za, ah, okay, nimewaste a few minutes, but it's okay.
What? Ukashuka. Mtoto wa Western.
I was going to meet my friend Zack, msanii namna gani.
Mm. Eh.
So kushuka pale gate ya KU, niko zile za, ah, let me call Zack sasa, si mi nimefika juu hata sikuwa na haja ya simu hapo in between.
Eh. Eh.
Nilitafuta simu,
Hadi una double check.
nilitafuta simu hadi nikakaa chini nikajiuliza, hii simu inaweza kuwa aki, and it was Infinix fulani hapo.
Ah. Mm.
Yani I'm just naive pale, nimepata a good phone, hata iko imekaa 4 months.
Yeah. Wow.
Nikakuwa zile za, okay, hapa nimepigwa, but it's okay.
Yeah. Mm. Ah, ni life.
I just went and called my sister. Then my sister akanitumia fare juu I think juu do ilikuwa, you see, do ilikuwa hapo hivo hapo kwa bag, juu I dropped everything there.
Eh. Oh.
Do ilikuwa hapo, so sikuwa na do.
So walitoa simu na do at the same time.
At the same time.
Wow.
Then nikarudi tu mtaa, nikaambia Zack sasa, tulipatana na yeye a few days later sasa.
Later, guy.
Yeah. Simu yangu ikaenda hivyo. From that day hadi leo,
Eh. Come what may.
no, sijaipoteza simu. Nishaibiwa tu ile ya kupickpocketiwa, na ni kwa sababu tulikuwa kwa line ya kuingia kwa mat.
Mm. Eh, hizo lines zinakuanga tricky, tricky sana.
So from then sijawahi. But nishaikuwa kwa situation ingine yenye karibu niibiwe.
Huh. Uh-huh.
Nimetoka shoot, niko na kamera. So this guy alini drag, ina alini drag, na nikasema sita Jogoo Road nipande matatu mimi, heri nipande Bolt every day.
What? Huh. Wait. Ulikuwa shoot. Is it the place ulikuwa shoot ama kwa matatu?
Nilikuwa shoot Buru. Nilikuwa shoot Buru. Nilikuwa shoot Buru.
Eh.
Nikatoka shoot Buru.
Mm.
Nikasema acha nipande mat niingie tao. Fika hapo Jogoo Road tu, mi sijui hata sijachoka.
Oh, eh. Mm.
Nimeenda shoot ya mapema, nimemaliza around 2 p.m. I'm just okay.
Yeah.
Nika get all of a sudden so sleepy nini. Then kidogo kidogo nafunguka macho hivi, nashtuka, naona bag yangu iko open, na naangalia na mzee. Then hata sikushout, this guy asharuka nje ya mat ameenda.
Na kamera yako?
Zi. Ah, ndio alikuwa amefungua amemaliza, so like mimi nikashtuka.
Oh. Mkapatana na yeye.
What's happening? Hata sijamuuliza bado, I'm still in shock.
Wow. Eh.
This guy ashashuka ameenda.
Mm. Yeah, lakini when you're carrying vitu expensive expensive, just Take caution.
Yeah, I don't do that joke most of the time.
Chukua Bolt, Uber kwa sababu utasave 50 bob and then ulose kitu ya 60 Gs, na hiyo si mahesabu ina make sense.
And then you get these guys are so ruthless.
Yeah.
Like watakuibia tu hivyo, wanaenda uze kitu yako ya 100 Gs, aende uze 2000.
Hey, like ai hapana, watu wanakuanga too heartless. Si at least uangalie uone hii kitu worth yake, uuze hiyo bei or something.
Mi nishaifikiria, there's a friend of mine aliibiwa iPhone 13. Hadi nikafikiria tunegotiate na huyo mwizi. Juu obviously ataiuza tu a few thousand.
Hata anaziuza 20 Gs.
Eh. So hadi ukafikiria ama tunegotiate na mwizi, but tunapiga simu hashiki. Si ushike tunegotiate.
To negotiate bana.
Eh, tunegotiate tuone. Okay, tunajua okay, wewe unataka pesa ngapi? Tukutafutie hiyo simu irudi instead of wewe kwenda kuuza simu ya wenyewe.
Hiyo simu irudi. Na ni simu very expensive.
Ni very expensive, right?
Si hata sisi tulisema tuna upgrade.
Tuna upgrade. Hizi my ex,
Tutakuja hapa na 14 Pro Max.
14 Pro Max.
Mseme tuko wash wash. Mseme Gail ako na mumama na Joy ako na mubaba.
Mazi itabidi watusamehee tu. Yeah. So hebu tuambie experience yako ya kuskamiwa hii Nairobi.
Yeah.
How has it been? Na pia kufanywa mbaya. Unajua kuna watu wanaibiwa hadi wanapigwa hii town.
Yeah. Na wanaumizwa, like legit legit wanaumizwa.
Ah, wanaumizwa. Yeah, I was seeing this guy, commentator 254, who almost lost his life because these guys wenye walimsimamisha walikuwa hadi na kisu, right? So amemtolea hivi, wanamwambia, "We tuachie za macho, tunakujua from blah blah blah, from his YouTube and all that."
Wow, yeah. Oh, yeah.
So ikabidi tu amewatolea do. And apparently alikuwa na signal watchie, but no one is helping, right?
No, but Gail, let me tell you, unaona ukiwajipata in such a situation, kuna mtu akona kisu hapo na ni simu ya tuseme like 50,000, give out the phone.
Give out the phone.
Usisi struggle. Peana simu, simu unaweza replace. Maisha yako hauwezi.
Wezi, yeah.
And then what if this knife itakupea like maugonjwa, that is one.
Virus and all that.
Two, unaenda hospitali, you might even spend more than the phone. So give out the nini, usi struggle, you can always replace your phone.
Yeah.
And anything valuable you have, your life is more valuable than your values. Ni va?
Umesikia hiyo? Eh?
I don't know what I've said. I've said what I've said. Yeah.
Your life is more valuable than your valuables.
Oh, valuables. Oh, yeah.
Ah, yeah.
Yeah.
So hiyo ni quote ya Joy hapo hivyo. Make sure tutamquote hapo, tumeweke kwa gazeti.
Ah! Nimekuwa philosopher.
Umekuwa philosopher.
Yeah.
As we finish up this episode, another sad story that I've seen this week about that chick man who lost her life.
Yes. Her life.
What's her name?
I don't know her name like quite well. It's just something we've seen like a few minutes before we shot this.
Yeah.
So this babe, inasemekana she jumped kutoka kwa second floor.
That's what her friends are saying, right?
That's what the friends are saying and the roommate. But now when she was taken to hospital, the doctor says this girl was beaten to death. To the extent that alikuwa afanyia operation, uterus, sijui lungs and everything. She didn't have a broken bone or anything. She sadly she passed on. She was so young. She was so, so young. And then Leona, her best friend, had passed on like 2 months ago. So yes, so the friends,
Lied.
me, I feel like the friends lied, of course.
Because they lied, the autopsy can't lie.
Autopsy can't lie. Now these doctors don't have how gain anything from lying.
Anything. Yeah.
But I feel like mimi nitaishi kuambia na nitawaambia na niwaambie.
Tuambie.
Angalia marafiki wako. Know your friends. Because kama hii ni urafiki gani kama if I'm with you mtanipiga nikufe. Hiyo si urafiki, it's not friendship.
You remember the story that happened in the US last year?
Shanquella Robinson, yeah.
Yeah. The same thing happened. They were on vacation in Mexico.
In Mexico, yeah.
Then she died. Then they lied to the family that it was alcohol poisoning, right?
Alcohol poisoning, yeah.
Then coming out, inasemekana she was beaten to death by her friends.
To death by her friends, even her best friend, who they've been friends since like they were 9. Yeah.
And they lied to the family hivyo tu.
And they lied. And then you know now the sad bit about Kenya, the Kenya justice system, is that this girl might not get justice.
Hata She might not be justice.
She might not. Unajua huko majuu, si hiyo kesi ilichukuliwa na Mexico. And I had like, no, was it Mexico ama FBI? Pia FBI waliingililia kati.
Dolly.
But then they will watenda prison ya Mexico.
Because, yeah, no, because she's an American citizen, wanaweza plan for extradition wampeleke to the US to face murder charges because it's an American citizen amepass.
Yeah, but walikuwa nasema if in case wachajiwe wanaenda huko Mexico mahali waliulia.
Yeah. Mexico, jela mbaya hizo za Mexico. Yeah.
Yeah.
So now I don't know why this is happening kwa friend groups za madem.
Oh yeah, come to think of it. Yeah.
Guys, watu wani juu tukienda vacation na maboys inamaanisha ni maboys. Hatuwezi enda tuuna.
Hata ukiona TikTok za maboys wakiwa pamoja, yani mnakuanga too happy.
Very happy.
Mnakuanga very happy.
When men are alone, good times.
Wasichana wanalewa kidogo kidogo tunaanza kuvutana nywele. Yeah, but be careful with the people you call your friends. Yeah, just be careful.
And make sure you check out for you.
Yes.
That's the biggest thing. You should always check out for you because you are your number one fan and you can also be your number one enemy.
Yes, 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 yes. Yeah. True, very true. Na niaje hii episode tuko wise.
Very true. Tuko wisdom.
Tuna spit.
Trust speed tu zinatoka. Yeah. So thank you for watching this episode.
Yes.
It's been good. Hata homa imeisha.
I don't know. I always find this nini nakwanga a bit therapeutic.
Therapeutic.
Yeah. Juu nikianza siko na hii energy and then all of a sudden nimepata hiyo psych.
Uko na energy. Imeka. Speaking of therapeutic, a long time ago when I was doing the I Am Gail podcast, we were talking about mental health.
Yeah.
Then I don't think I had ever heard of the word therapeutic.
Yeah.
Then my friend Javi came up and said, I don't know what was therapeutic.
Yeah.
Then I was just like, uh-huh.
Yeah.
I think if you watch that video on my channel, I Am Gail, the one that we were talking about mental health, I was just there like, okay, I got a new word.
Yeah. Yeah. Unashangaa hizi ni gani?
Hizi ni gani?
Hawa ni watoto wa wapi?
Yeah. Yeah, so I live to learn.
We live to learn.
Yeah, so thank you for watching this episode. It has been amazing. It has been good. And follow me on Instagram at Gail_254.
Follow me at just underscore Mwende. Also, don't forget to follow us on our social media platforms, especially kule TikTok. Gail, you know we are at 500 plus followers.
For real?
Yeah, and our brand Shira has like 75.1K views.
Thank you, Brian Shira.
Thank you, Brian Shira.
Naitwa Shira, Brian Shira. Thank you.
Yes. Instagram yetu ni Life Lately Podcast KE.
Yeah.
So yes, we love you guys. Yeah.
Follow us. Yeah, subscribe to this channel. Usisahau. I'll see you.
Oh yeah.
Yeah, see you next time.